Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sasa kwenye kipindi cha Tamrini. Na leo hii mtazamaji, itazingatiwa kwamba zimesalia tu siku 2 kabla ya kukamilisha mwaka mmoja tangu kuapishwa kwake Rais William Ruto kama rais wa tano wa taifa hili. Siku yenyewe itakuwa inaadhimishwa tarehe 13 mwezi huu wa Septemba mwaka huu, na itakuwa ni siku ambayo ilifanyika siku ya Jumatano, na hivyo basi tutakuwa tunazidi kuangazia, je, mwaka mmoja baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuchukua usukani, ni yepi ambayo imetekeleza, changamoto zimekuwa ni zipi, na Wakenya na hata mashirika mbalimbali yanatarajia nini ifanywe tofauti ili kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa bora zaidi kwa Wakenya. Na hivyo basi ili kuzungumzia hayo yote kwenye studio niko naye Meshack Odede ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa kazi ya kujitolea humu nchini, vyama vya kazi ya kujitolea humu nchini, na vilevile tuko naye Peter Ndubai ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha DP. Tutakuwa tunaangazia hayo yote kuhusiana na yale ambayo tunatarajia na yale ambayo yanastahili kufanywa tofauti. Hivyo basi mtazamaji, wasiliana nasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter utatupata @KBCchannel1, @NancyOkware, na vilevile matangazo haya yanapeperushwa moja kwa moja kupitia kwenye mtandao wetu wa Facebook @KBCchannel1 news. Karibu sana, tuandamane hadi tamati. Leo hii anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Brian Muraru. Na tukianza moja kwa moja, ningependa kuanza nawe Bwana Meshack Odede, kidogo tu kuhusiana na hayo ambayo unafanya kwenye ule muungano wa kazi ya kujitolea. Kwanza kabisa, nafasi ya kazi ya kujitolea humu nchini, maanake kuna wengi wakisikia kwamba unafanya kazi bila kulipwa wanasema ya kwamba hawawezi kuanzia pale.
Asante sana Nancy. Vile vile umesema mara nyingi Wakenya wengi ama vijana wengi katika nchi yetu ya Kenya hawajaelewa volunteerism kwa kimombo ni kitu aina gani. Mara nyingi Waafrika na Wakenya hapo ndani wanaielewa kama kazi ambayo si ya kulipwa, lakini kwetu sisi mashirika ambaye wanafanya kazi tukiengage volunteers, tunajua volunteering kwa kimombo tunaita social behavior. Ni tabia ya mtu kwa kuweza kujitolea, whether unajitolea kwa mazingara, kwa mambo ya education ama mambo mengine yoyote ambayo yanafanya community yako iweze kusonga mbele bila kutarajia kulipwa. But sasa tukiangalia kama social behavior tunapata meaning yake ambayo si the same na ile meaning watu wanajua kwamba ni kazi ambayo si ya kulipwa. Kuna watu wengi ambao wana kazi na wana kazi ambayo yanalipa vizuri, lakini bado wanatengeneza nafasi ya muda wa 1 hour ama 2 hours in a week ama muda wote tu wanaweza pata kuweza kuenda mahali pale kujitolea na kuweza kujenga community yao wasipoangalia kulipwa. Wakati huo unaweza kuta kwamba wana transfer skills, wakati mwingine pia wanafanya kazi ambayo ni ya experience na kazi ambayo wameisomea. But huko kwingine watu wanafikiria kuvolunteer ni wale hawana masomo, wale hawana kazi, wale hawana chochote. Sasa ni kama inajulikana kama kwenda tu pale kuchimbua ama kusweep mtaro fulani na kuweka mahali iwe pasafi, ati sasa hiyo ndio volunteering. Ukiangalia mashirika ambayo wako katika kikundi letu la VIO Society ama kwa kimombo tunaita Volunteer Involving Organization Society Kenya, tuko pale na United Nations Volunteers. Hapo hakuna mtu anaingia bila degree. Huwezi chukuliwa katika UNV kama hauna undergraduate. Sasa hiyo inakuonyesha kwamba si kazi ya wale hawajasoma, si kazi ya wale hawana cha kufanya. Ukiangalia shirika kama VSO ni shirika la kimataifa, it is an international organization. Ukiangalia Kenya Red Cross wanafanya kazi mingi, isipokuwa tu watu wanajua Kenya Red Cross kwa mambo ya disaster. But pia wanafanya kazi nyingi sana ambayo si ya disaster peke yake. So kuna mambo mengi ambayo yanaendelea pale katika volunteering. Alafu pia tunafanya kazi tukishirikiana na State Department for Social Protection tukiangalia volunteering, kimombo tunaita volunteering as a pathway to youth employability. Vile volunteer ama kujitolea inatayarisha vijana Kwa mambo ya kazi ama kuandikwa kazi. Tunaangalia contribution yote ya volunteer sector katika kila SDG agenda na katika development agenda ya nchi mzima kama Vision 2030 and all other development agendas za Africa.
Ndubai, nikipata kauli yako kuhusiana na hili. Tumekuwa tukiona sana sana vijana kuna kazi ambayo imekuwa imetangazwa ya kwamba ipo, kisha unaambiwa uwe na ile experience ya miaka 3, kisha kijana anasema ya kwamba yeye ametoka tu shule hivi majuzi, ataitoa wapi? Unaona ya kwamba hii ni njia moja angalau ya kumweka tayari ya kwamba wakati anapofika ile miaka anahitajika kufanya kazi fulani, atakuwa angalau amepata ile experience.
No, hiyo ndio inakuwa shinda kubwa kwa Kenya, kwa sababu ukitoka labda umetoka college ama umetoka training yoyote, ukienda unaulizwa lazima uwe umefanya kazi mahali fulani, na hiyo ndio imekuwa shinda kubwa kwa vijana wetu, ndio kwa sababu ukiulizwa hiyo na umetoka university utakuwa na hiyo experience. Labda tukiangalia sheria zetu tuone vile tunaweza weka mtu yoyote akiwa ametoka college ama ametoka training yoyote au anapewa nafasi, kwa sababu ukiingia uwe employed unakuwa trained. In training hiyo mahali unafanya kazi ndio inakuanga the best training ever. Tunataka tupatie watu wa vijana wetu nafasi ndio wawe train in training ya mahali umeandikwa, ndio waanze kuchukua hiyo na training ile mzuri iwe inaendelea mzuri. Pia hiyo rafiki yangu amesema tunafanyanga hiyo social responsibility wengi sana, hata hao watu wako na pesa. Ndio unaona ukienda mahali community unakaa unafanya hata cleaning estate yenu mahali unaishi, unaenda kwa mahali umeshaliwa kwa village yako, unaanza kuplant, kuencourage watu wapande miti. Unajua dhusa ulipwi, lakini unataka kusaidia community. Hiyo ndio tunatakana tuwe sisi wote tuwe train kwa hiyo culture. Hatuyachukua hiyo culture kwa Kenya sana. Ukiambia mtu young person ya aingie afanye kazi yoyote bila kulipwa, anaona kama ni madharau, lakini wengi wanaanzanga hivyo. Kama hii international organization zote zinachukuanga watu through hiyo program ya kuchukua ulipwi, ndio waone vile utaendelea. Na nauliza hawa vijana wetu wachukue hiyo kama inaweza kukuweka uwe unapata experience na unajulikana na employer, anajua caliber yako, anajua skills zako, ndio uweze kupata kazi. Nafikiria hata serikali juzi ilianza hii hiyo program ya kuchukua vijana kutoka university vile internship. That's also a program ya kuobserve watu wengi, kwa sababu unemployment ndio shinda kubwa kwa nchi yetu saa hizi. Lazima tuangalie mbinu zote zile zinaweza saidia tupate employment Kenya yetu.
Naam.
Yeah.
Ningependa sasa turejelee hili swala. Mwaka mmoja tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua usukani, zimesalia tu siku 2 kisha tutakuwa tunaadhimisha hiyo siku ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano. Na nikikuhusisha Bwana Meshak, ikiwa mtu atakuuliza chini ya alama 10 utaipa serikali ngapi? Na pia ni sekta ipi ambayo unaona ya kwamba wamefanya vyema zaidi ama ni wapi ambapo unaona ya kwamba wanastahili angalau katika kipindi kijacho mambo yabadilike ama yaimarike kidogo?
Nancy, kusema ukweli si rahisi sana kwa mwaka mmoja kuweza kupatia serikali alama kijumla, kwa sababu utakuta kwamba kuna sekta fulani wamefanya vizuri, kuna sekta fulani hawajafanya chochote, na hata katika zile sekta hawajafanya chochote, pengine kuna sababu ambayo kila mtu anaweza kuelewa kwamba hata ingekuwa fulani pengine haingeendelea. Kwa wakati mwingine unakuta kama pale nyuma, tukirudi nyuma kabla Kenya Kwanza government, wakati wa 2020, 2020, 2021 tumekuwa na janga la kimataifa la COVID. Hapo sasa Hata kama mtu hangefanya kazi mingi katika, kwa yale sekta tofauti katika nchi, hauwezi sema kwamba ni kwa sababu ya uzembe. Unaweza kuta kwamba kuna sababu, lakini sasa turudi katika Kenya Kwanza government for one year ambao wamekaa katika ofisi. Vile nimesema si rahisi sana kuwapatia jumla, but ingekuwa vizuri sana kuweza kuangalia kila sekta na pia tuweze kuwajudge kulingana na yale ahadi waliweka. Kwa Wakenya Kwanza walipoingisha serikali ya Kenya Kwanza, ni matarajio gani walikuwa nayo katika sekta gani sana sana? Number one, naona kwamba Wakenya wengi walikuwa wanaona kwamba bei za bidhaa za kutumika kila siku ama cost of living ilikuwa juu, na walitarajia kwamba serikali yeyote ingekuwa Azimio ama Kenya Kwanza, wangetarajia kwamba serikali yeyote ambayo wataingia katika ushukani wataweza kupunguza gharama za maisha iweze kurudi. Na kwa hivyo tungeweza kuweka swali hapo. Hapa kwenye studio kwenye tumeketi, kuna mtu yeyote angeweza kusema hapa kwamba gharama ya maisha imeweza kurudi? Sidhani kama, kwa sababu gharama ya maisha inamaanisha kwamba yale bidhaa tunatumia kila siku kuweza kujimudu kwa kimaisha ni yapi imeweza kurudi chini? Sioni, kwa sababu tukiangalia wakati walichukua ushukani na wakati huu, kitu kama sukari imesonga, unga haijarudi, mafuta haijarudi, kwanza imepanda na mambo kama hayo. So tukiangalia kwa mambo ya gharama ya maisha, unaweza sema kwamba hakuna kitu imefanyika kwa ukweli, ingawaje wametuambia mara nyingi kwamba wamepeana mbolea na kwamba tutakuwa na bumper harvest. Sasa hivi tulisha harvest na tumeona kwamba bei ya unga sasa imerudi kwa sababu tumeharvest? Hapana. Kwa hivyo hapo ni zero. Sasa tuweze kuangalia mambo ya masomo. Ukiangalia mambo ya masomo
Kidogo kabla hata kuingia kwenye hayo masuala ya masomo, ningependa ya kupata kauli yake Bwana Ndubai kuhusiana hili swala la gharama ya juu ya maisha.
Asante.
Manake ni jambo ambalo kama ulivyosema, Mkenya ndio jambo la kwanza alikuwa anatarajia kwamba litashughulikiwa.
Yes.
Serikali ikasema ya kwamba inaweka mikakati ya muda mrefu kama vile kuhakikisha ya kwamba Kenya inaweza kupata kujikimu yenyewe kwa kupitia kilimo. Unahisi, una imani na hii mikakati ya muda mrefu ama unahisi tumefanyaje kama taifa kwenye hili swala la gharama ya juu ya maisha?
Labda kwanza ningetaka kusema labda hii serikali ya kwanza iambie raia ni nini inafanyika. Ndio naona karibu cabinet ministers ama PSs, they are the mouthpiece of the serikali, lakini waambie ministry yao ni nini wanafanya ndio gharama iwe chini, ndio maisha yaendelee mzuri, wasemi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Ukiangalia labda kwa hii serikali labda ni watu wawili, rais na deputy yake ndio wanaongea kila saa. Wale watu wengine hiyo team, kwa sababu president na deputy hawezi, sio timu yote. Au wengine cabinet ministers nini wanatakana hawa wanaambia Wakenya ni nini inaendelea. Ndio naona Wakenya wanapiga kelele kwa sababu waambiwi ni nini. Serikali inaweza sema tunataka employment, tunafanya ABCD ndio tupate watu wawe employed. Tukiangalia gharama, gharama si siasa, lakini wengine wakisema una gharama iko juu, watu wanasema ni siasa. Si siasa, ni Wakenya wenyewe wanalia. Mahali yote tunaenda saa hizi hakuna mtu asikii hiyo uchungu ya gharama. Ukienda kwa masomo, education system yetu ni kama sijui ni nini itaendelea ndio irudi vile vile ilikuwa mbeleni, kwa sababu Kenya in Africa tunakuanga na we are the best skilled in the country in Africa, lakini saa hizi sasa kwa sababu ya gharama ya kuenda university ya kusoma, labda hata hiyo skill tutapoteza hivi karibuni tukikataa kuchunga. Pia ukienda hospitali hakuna aina dawa. Most of the government hospitals, county government hospital hakuna dawa. Ukienda gharama ya mafuta, gharama ya mafuta iko juu sana, na mafuta ndio essential kwa production. Gharama ya mafuta ikipanda, kila kitu inapanda, hata hii unga inapanda, sukari inapanda, kwa sababu production inakuwa juu. Lazima serikali iangalie ile mbinu zinaweza leta gharama chini, ndio Wakenya waweze kuwa wanaamini serikali yao. Na Wakenya tuko watu wazuri.
Tukienda kwa siasa tunasikizanga na we trust people haraka sana. Tunafikiria huyo kiongozi amesema hivyo atitimiza. Sasa tukienda implementation shinda, implementation yetu ndio iko chini sana. Vile tumesema tutafanya na ndio inakuwa shinda yetu. Kama hata hii climate change ulikuwa naye ilikuwa very well spoken, lakini hizo document zote hata hakuna raia anajua ni nini itaendelea after that. Lazima tuchukue hiyo, tuwe raia wanajua serikali yao inafanya nini, inawasaidia nini, inaendesha gharama ya maisha aje, ndio kila mtu ajue serikali inafanya hivi, tukifanya hivi tutasaidiana. Unajua lazima serikali isaidiwe na raia wao. Huwezi fanya peke yako vile kwa pia. Ikiwa ni gharama ya mahindi, ni farmers who should be encouraged, who should be given support, ndio wa produce enough food stuff. Na hiyo labda Mungu amesaidia area ingine, hii mwaka tumepata mvua, unga imepatikana, ndio naona gharama inaenda chini kwa sababu watu wanunui chakula, wako na mahindi kwao nyumbani, wanaenda huko kwa nini kupata. Hiyo ndio imeleta gharama, sio serikali imefanya hiyo, ni wakulima wenyewe. Mtu amelima chakula yake ndiye anakula kwa shamba yake, ndio naona gharama imeanza kwenda chini kidogo.
Unahisi ya kwamba wakulima hawajawezeshwa kwa njia ya kutosha?
I think hawajawezeshwa vile wanatakikana, kwa sababu nchi yetu imekuwa sasa karibu yote semi desert. Na maji hizo ndamu nasikia serikali ikiongea, hiyo ndio ingesaidia sana. Tuwe na maji ya kulima na kunywa, na hizo ndamu ndio ingesaidia sisi. Hiyo hii hakuna ile ndaona imetimizwa. Tukiangalia kama Northeastern, Meru ama Eastern yote, karibu saa hizi imekuwa dry yote. Hatuna ndamu ile inaweza saidia watu wawe wanafanya irrigation. Hiyo kitu maji ndio itasaidia sana. Fertilizer ilipeanwa, lakini fertilizer ilipeanwa hakukuwa na maji. If you are no water, utafanya agriculture. Maji ndio muhimu sana, uwe una maji ya kulima ndio tuweze, hata ukipewa fertilizer, hata wengine walichukua hiyo fertilizer lakini hakukuwa na mvua, so haikusaidia, ilipotea. Unanunua hiyo 2500, 3500, unanunua seedlings zako, unanunua mbegu, unapanda ika hiyo sote na hakuna return kwa sababu hakuna mvua. Yes.
Na Meshak, umezungumzia hili swala la gharama ya juu ya maisha, ukasema ya kwamba unahisi hapo bado kuna tatizo. Ikiwa pengine upate fursa ya kuzungumza na wale ambao ndio wanatoa uamuzi, ni kipi ambacho ungesema kingestahili kufanywa tofauti? Maanake Bwana Ndubai anazungumza kuhusiana na kuwezesha wakulima zaidi. Kwa kauli yako.
Mahali pale nimeketi, kwangu mimi kuna mambo mawili ningeweza kusema kama ningekuwa advisor wa Kenya Kwanza government, which I'm not. But ningesema hivi Nancy, wakati wowote umeweza kupandisha gharama ama bei ya petroli, umepandisha bei ya kila kitu, kwa sababu pale shambani wanatumia tingatinga kulima, tingatinga inatumia mafuta, mafuta iko juu. Wanatumia tingatinga tena kuchukua mazao kupeleka store. Tingatinga inatumia petroli ambayo iko juu. Tena kutoka store wanatumia tena transport kupeleka pengine kampuni kuweza kuisiaga. Inatumika na petroli ama diesel ambayo bei yake iko juu. Sasa hiyo bei yote inasonga polepole na hii mahindi. Wakifika kampuni wanatumia diesel ama mafuta aina yeyote kuweza kuisiaga, bei ya mafuta iko juu. Hawa wote wanafanya biashara, hakuna mmoja wao ako katika business ya kulisha Wakenya na hapati biashara, hapati faida yake. So wakati wametoa tena katika kampuni kuisiaga, wanapeleka kwa wholesales mpaka retails, mahali Mkenya wa kawaida ataipata. Atapata kama ile bei yote ya mafuta ambayo iko juu imerudi ikajumuika pamoja. Sasa hakuna wakati bei ya unga itarudi chini. So number one, rudisha bei ya mafuta na hii yote itarudi chini. Number two, wakati tunapopewa kama farmers mbolea for example, mbolea tunapewa na sidhani, mimi si mwana agriculture ambaye ni professional, but ningeuliza kama Mkenya wa kawaida, utaniambia kwamba our land Is the same kutoka Nyanza mpaka Coast mpaka Mount Kenya na kila mahali. So ukitupatia mbolea, ni wakati gani tuliweza kuangalia, wana agriculture wetu waliweza kuangalia wakaona kwamba shamba ya Dubai na shamba ya Meshak inahitaji mbolea the same, because shamba yake mahali iko ni tofauti kabisa na shamba langu na ni tofauti pengine na shamba lako, na geographically kila mahali ina kitu inazaa, mazao inatoa na mahali pengine haitoi mazao. So wakati tulipewa mbolea kama nchi ya Kenya, tuliweza kujua kwamba hii mbolea inatumika kila mahali, because ilitolewa tu tukaambiwa kila mtu atapata mbolea sijui bei rahisi hapa na pale, but hatukuweza kujiuliza kama Wakenya hii mbolea imetoka wapi na hawa wana agriculture walikuja kwetu lini wakajua mchanga ya kwetu inahitaji mbolea aina gani. Hakuna kitu kama hiyo ilifanyika. So my advice number two, wakati tunataka hata kama ni mbolea, whether cheap or expensive, tuweze kujua kwanza mbolea gani inatumika Mount Kenya na mbolea gani inatumika Kwale na mbolea gani inatumika Migori na pande zingine zozote za Kenya. Kwa hivyo tusipofanya hivyo, tutaleta mbolea kwa kila mtu na pande moja ya nchi ndio italeta mazao na pande ingine haitaleta mazao kwa sababu pengine mchanga ya hapo haielewani na hiyo mbolea. So rudisha bei ya fuel, alafu tuweze kujua kwamba mchanga aina gani inahitaji mbolea aina gani, alafu tutapata mazao, Mungu akituletea pia rain. Na tusipongoja sana Mungu atuletee rain, pia serikali waweze kuweka mikakati ambayo tunaweza tumia kama serikali ama kama nchi ya kufanya irrigation, so that one way or another tutakuwa sure kwamba kuna upande wa Kenya hii ambayo italeta mazao ambayo inakaribia kutoshelesha mahitaji ya vyakula ambayo Wakenya wanahitaji.
Bwana Ndubai, tunapoelekea pengine kutamatisha huu mjadala, ni sekta ipi nyingine ambayo unahisi ya kwamba mambo yanazidi kuimarika ama sekta ambayo unaweza kusema ya kwamba ndio mwaka mmoja bado ni muda mdogo kusema ya kwamba serikali imetekeleza hizi au la? Ni kipi ambacho unahisi wamenoa ama wamepita kwa sana sekta nyingine?
Hata hiyo sijui ni sekta gani ile iko mzuri, kwa sababu ukienda karibu sekta zote sahii nchi yetu ya economy yetu, kila mtu ako na complain yote. Kuna sekta completely zimekufa. Unajua kutoka corona, hotel industry mpaka saizi haijafunguliwa. Tukiangalia kama hii conference ulikuwa na international conference, tukiangalia kama Nairobi five star hotel karibu sijui ni ngapi ina operate saa hizi zimefungwa, hazijafunguliwa. Ukiona sekta zote za economy haziperform vizuri, hata shinda ya serikali kupata hiyo pesa ya revenue itakuwa shinda, kwa sababu watu wafanye vizuri. Lazima serikali iangalie mbinu zote zile zinaweza fungua economy yetu iwe inaendelea mzuri, kwa sababu vile economy kuendelea vizuri, serikali haitapata pesa, haitapata ushuru, na pia employment inaendelea kuenda kupotea. Ukiangalia unemployment saa hizi Kenya iko juu sana. Ukiangalia kama graduate wote wale wanatoka university saa hizi wachache sana wanapata kazi, na hiyo sasa wengine wanaenda wapi? Lazima tuangalie, lazima tuongee tukiwa kama nchi, si uwe uko opposition ama uko kwa serikali. Hiyo shinda tuko naye ni shinda ina affect kila Mkenya. Ukisema gharama ya unga iko juu, ina affect ule ako serikali, ina affect hata ule ako opposition. Lazima tuongee ile vitu inaweza leta development ya Kenya yote, ndio mwananchi common man, na common man ndiye anaumia sana. Ukiangalia saa hizi kama university education imeenda juu, gharama imeenda juu sana, hata sijui hawa watu watasomeshwa aje. Minimum iko 90,000 per nini, how many family can afford that? Ni kama tuna affect economy yetu, kama tuna affect skills zetu ile tunakuwa nazo tunapeleka huko ng'ambo. Wakenya wengi wanafanya kazi ng'ambo, na pia ukiangalia kama saizi nasikia serikali tena inataka kutax hata hao watu wanafanya kazi outside the country, wanataka kufanya walipe ushuru na hata sheria, international sheria inasemanga you cannot be taxed twice.
Ukiwa ulilipa ushuru mahali ulikuwa, ukileta hiyo pesa hapa Kenya utakani uwe unataksiwa tena. Hiyo pia inaweza leta hao watu wako wanafanya kazi huko wasiremiti pesa yao, na hiyo pesa foreign exchange hiyo tunapata ndio inasaidia nchi yetu sasa kuwa foreign exchange. So tukikataa kuwa careful, serikali pia itakosa hiyo pesa ilikuwa inapata kwa remittance hao watu wanafanya kazi ng'ambo. Lazima tuangalie hiyo, tusiingie kwa affect hiyo pesa ikatae kukuja Kenya.
Naam. Ningependa Bwana Meshak kauli yako kwa sekunde chache manake muda umetupa kisogo. Kauli yako ya mwisho kwa kifupi sana.
Ningependa kusema kwamba kama nchi tunafaa kuweza kurudi pamoja sasa hivi kama wananchi tuweze kuangalia kwamba serikali ya Kenya Kwanza imetuelekeza upande gani. Sasa hivi hatufai sasa kuangalia tena Azimio, Kenya Kwanza na mambo kama hayo, whether ulisupport Kenya Kwanza ama ulisupport Azimio. Kama bei ya sukari iko juu, kila mtu anaumia. So tunafaa kurudi tena upande moja kama wananchi, tuweze kujiuliza kwamba promises zile ama ahadi zile tulipewa na Kenya Kwanza ni yapi yametimika, kwa sababu kulikuwa na ahadi za siku 100. Hizo ahadi zimetimika au la? Kama waliweza kusema kwamba tunapoingia serikalini ndani ya siku 100 tutarudisha bei ya gharama ya maisha hapa, imerudi ama haijarudi? Tunafaa kuuliza sisi wote kwa kauli moja, kwa nini haijarudi? Bila mtu kusema kwamba mimi hii ni serikali yangu niliipigia kura, sasa siwezi uliza kama wanaendelea vizuri au la. Tunafaa kuangalia ahadi zile walitupatia kwa mambo ya health, kwa sababu a healthy nation ndio itaweza kufanya kazi na kuzalisha. Wakati ule waliweza kupeana ahadi kama NHIF, kwa bima ya NHIF kwa kila Mkenya, wale hawana mapato na mambo kama hayo. Sasa hivi position ni gani kwa mambo ya elimu na mambo mengine yote? So wananchi tuweze kurudi upande moja, tuweze kukagua serikali pamoja bila kuangalia kwamba mimi nilipigia Kenya Kwanza kura, sasa siwezi kuuliza kama wanaelekea vibaya.
Ndubai, sitaondoka kabla ya sisi kuzungumzia changamoto ambazo serikali pia wakati ambapo ilikuwa ikitekeleza kazi ilikumbana nazo. Baada ya rais kuapishwa kukawa na maandamano ambayo yaliathiri uchumi kwa njia kubwa, na sasa hivi kunayo mazungumzo ambayo yanaendelea pale Bomas, yale ya maridhiano baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Wito wako ni upi wakati ambapo mazungumzo yenyewe yanaendelea kwa wale ambao wanahusika?
I think Wakenya wote tunataka peace na unity ya nchi, kwa sababu nchi ikiwa it's not peaceful, it's not united, maneno yaendelee mzuri. Lazima serikali iongee na watu opposition, na sio opposition peke yake. Kuna other sectors, kuna hata makanisa, kuna political parties zingine zinatakana tuwe included, ndio tukua tunaongea kama ni Wakenya. Unajua tunaweza enda kwa hii dialogue wanaendelea na kesho wengine watokee waseme we are not consulted, kwa sababu interest ya nchi yote lazima iwe considered. Wakenya tunataka peace, tunataka unity na hii unity inaletwa na kuongea vile tunaongea. Usiongee kwa sababu uko opposition ama uko serikali, unaongea ile kitu inaweza saidia nchi yetu, ile inaweza leta unity, ile inaweza leta maendeleo. Hiyo ndio kitu Wakenya wanaangalia. Na ukiangalia saa hizi hata ukienda mahali yoyote wanasema tuliambiwa itakuwa hivi, itakuwa hivyo. Now they trusted. Maisha walikuwa wanaona maisha itachange hiyo, lakini waone hiyo change ya maisha. Sasa ndio watu wanaanza kujiuliza tena, nini iliendelea, nini itaendelea miaka ingine ine inabaki. Hiyo ndio question kubwa iko na Wakenya, waangalie vile wanaweza saidiwa, kwa sababu watu wamefinywa sana, watu wako kona mbaya, ile tunasemanga ni kona mbaya sana. Lazima tuangalie vile tutasaidika.
Na mnakuona Bwana Meshack, ungependa kuchangia hili swala la mazungumzo ya maridhiano?
Asante sana Nancy kwa mazungumzo ambayo yanaendelea pale Bomas. Kwangu mimi sitarajii makubwa sana yaweze kutoka pale, lakini kuna mahali tu kuna changamoto kidogo kwangu mimi nikiangalia kwamba wakati huu sasa tunaona vikundi vingi ambao wanakuja mbele kuweza kudai ama kusema kwamba wana mengi ya kuweza kuchangia.
Ila wakati hatukuwa tumefikia hapo, walikuwa Kenya hii wakanyamaza, hawakuwa na shida yoyote. Mbona sasa wana mingi ya kuweza kuchangia? Hapo ndio niko na tatizo kidogo, kwa sababu wakati ule ni kikundi la Azimio walisema kwamba wana shida na wangetaka kuweza kuongea na kuna shida hapa na pale, waka mention a few things, wakasema kwamba kujeni on the table tuweze kuongea. Hao wengine wote walikuwa Kenya hii na waliweza kunyamaza, ni kana kwamba hawakuwa na chochote cha kuchangia na hakuna shida yoyote waliona. Alafu wakati watu wamefika katika meza, sasa kila mtu tena anajifanya ako na mengi sana ya kuweza. Hapo ndio niko na tatizo kidogo. Yes.
Niko na dakika moja iliyosalia, nitakupa naam.
Wacha niseme, wacha nianze hiyo. Hiyo kitu wa Kenya tukipiga kura tunatayaria hiyo serikali ama watu wameingia kwa vitu watafanya vile walitimiza. Ndio naona saa ile tumemaliza kura, watu wengi wanakimya, waongojee waone vile kunaendelea. Na serikali pia inaambia watu nipatie time nifanyie nyinyi kazi vile li promise. Hiyo ndio naona watu wengi wakutokea, waangalie, wasiingie tumepiga kura tuanze kupikana. Lakini saa hiyo watu wengi wako na wako na issues wanaweza saidia, kwa sababu we all contribute something to help our country. Unajua, ukiambiwa hiyo issue yako sio muhimu na hii yangu si muhimu, then ni nani muhimu? Lazima sisi wa Kenya tuongee kama Wakenya, sekta zote, kwa sababu ukiangalia economy za hizi sekta zote zinatakana ziwe zina presented, ndio tuweze kufanya. Tukiendelea from hapo tunaenda wapi na tumetoka wapi? Kwa sababu sasa kuna comparison already, tumetoka wapi na tunaenda wapi? Hii mwaka moja imefanyika nini? Yes.
Meshak, mwisho kabisa. Rais Ruto alipoapishwa alisema ya kwamba jukumu lake la kwanza pia litakuwa kuhakikisha ya kwamba anaunganisha Wakenya, ikizingatiwa kwamba kulikuwa na hii asilimia iliyompigia kura, nyingine haikumpigia kura. Unahisi amefikia wapi sasa hivi?
Kwa mambo ya rais kuweza kuunganisha Wakenya, upande huo naweza mpatia asilimia 4 kati ya 1 na 10 nitampatia 4. Kwa sababu unapotaka sana kuunganisha Wakenya lazima ujue kwamba hata rais mwenyewe anajua kwamba Wakenya are very ethnicized groups. So wakati unapochukua zile sehemu za kazi katika serikali cha kiwango cha juu kuweza kupatia upande mmoja wa nchi, wengine wale hata unapowahudumia bado hawatajihisi kwamba wako ndani ya serikali yako. So hapo nitampatia 4 kati ya 1 na 10.
Ndubai, bila mengi, wewe utampa ngapi?
Unajua hii nchi tuko 42 communities ama tribes. Saa ile rais anafanya appointment ama employment zinatakana ziangalie the face of Kenya. Nafikiria haijakuwa hivyo. Ndio nasikia complaint mingi when employment hapo appointment imetoka, Wakenya they are not happy, they are not being considered.
Naam, tutazungumzia hayo zaidi na washukuru sana kwa muda wenyu.
Yes.
Mtazamaji amekuwa ni Meshak Odede ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa mashirika ya kazi ya kujitolea humo nchini, na vilevile Peter Ndubai ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha DP. Kufikia hapo sina la ziada, lakini mtazamaji, kabla ya kuondoka, ningependa kupeleka moja kwa moja katika makao